بسم الله والحمد لله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Karibu watu. Asante sana.
الحمد لله.
Nimeona unateta sana. Una nini?
Kuna swali linanichanganya sana.
Uliza tukuchanganue.
Hapo mwanzo Mungu wakati aliumba mbingu na umesema roho yake ilikuwa kwa maji.
Na nchi. Sio mimi.
Biblia imesema.
Usinisingizie. Nini inasema?
Biblia
Useme Biblia, usiseme mimi.
kama roho yake ilikuwa kwa maji, mbona akaumba Adam na Eve? Ndio sisi ni kizazi cha Adam na Eve. Kama roho yake ilikuwa kwa maji
Ikukua ika. Rudia tena, mpe huyo moja mbili. Sikiliza vizuri, Kiswahili unajua pia si mchezo.
Kiswahili mtihani inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Kabisa kabisa. Ehe. Naam. Ehe. Ehe.
Roho ya Mungu ikatulia
Roho ya Mungu ika. Haikukuwa pale, ika.
ikatulia juu ya uso wa maji.
Ehe. Mpe.
Anaye.
Juu ya uso.
Ya maji. Wakati ilikuwa inatulia kwa maji, kulikuwa na neno, na ambapo neno ndio roho ya Mungu.
Tulia. Hapo mwanzo Mungu aliumba nini?
Mbingu.
Kumbe hapo mwanzo aliyetoa neno la kuumba ni nani?
Ni Mungu, na Mungu ndio neno.
Mungu ndio?
Neno.
Asante sana. Sasa tatizo ni nini?
Tatizo langu ambapo umesema roho ilikuwa ndani ya, ilikuwa na kwa maji. Na ukasema huko mbinguni hakuna.
Nani akasema?
Biblia, wakati tumechambua
Hebu sikiliza rafiki yangu, usiseme nikasema. Hiyo kauli usiseme. Sema nini imesema.
Biblia yatuambia
Mungu aishi wapi?
mbinguni.
Sasa wewe unasema anaishi wapi?
Mimi naamini waishi mbinguni.
Lakini Biblia inasema aishi wapi?
Mbinguni. Unajua
Tufuate wewe ama Biblia?
Biblia siku hizi zaandikwa nyingi sana.
Allah. Sasa
Zimeongezwa maarifa.
ni gani ijaongezwa? Ni gani ijaongezwa?
Nikuulize swali.
Uliza.
Mungu alipoumba Adam na Eve, watoto wake walioa wapi? Watoto wake walioa wapi na walikuwa tu Adam na Eve?
Ubarikiwe. Yaani wewe hiyo akili yako, wewe ni uko gani? Kabila gani?
Mimi Mlunje.
Ati, yaani rafiki yangu mpaka kabila, yaani una maneno ya uongo kwa mdomo mpaka kabila yako huijui. Unaitwa nani?
Naitwa Mike.
Jina kabila yako?
Mluya mimi.
Asante. Au huyo ni Mluya, huyu ni hao wawili wote Waluya. Hapa niko na Waluya kama watano.
Sasa ile kitu yanisumbua.
Na kujibu hivi, wakati Adamu aliumbwa na Hawa, hakukuwa na watu wengine duniani ama kulikuweko?
Hakukuwa na watu.
Sasa mataarifa ambayo una wewe, Adam na Hawa, Hawa alikuwa anazaa asubuhi na jioni. Wa asubuhi anaoa jioni, kizazi kikakuja kikakuwa hivyo.
Kwa hivyo walikuwa watoto wangapi?
Wangapi vipi?
Mimi naamini kulikuwa na Kain na Abel.
Na sasa ulikuwa unataka wewe wangapi?
Walioa wapi?
Nani?
Sisi tumetoka kwa kizazi cha Adam.
Wewe.
Mimi. Sisi wote tumetoka kwa kizazi cha Adam.
Wewe rafiki yangu una matatizo.
Unaposema ati unajua kuna kitu
Hebu uliza swali moja, kuna kijana mdogo nataka nimlete arambe huu msabato. Msabato kijana kwanza ameshakubali Yesu si Mungu, ameshakubali Yesu msikitini.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ya?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ubarikiwe sana. Ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Alizaliwa na nani?
Alizaliwa na Maria.
Maria tunakuja but.
But in spirit,
Hii but hata kotini ukileta inafungwa wewe. Yesu alizaliwa na nani?
Na Maria.
Mariamu ni Mungu ni mtu?
Ni mtu.
Mtu akizaa anazaa Mungu, anazaa mtu.
Alikuja in
Sijakuuliza alikuja. Sijakuuliza alikuja. Nisikilize vizuri. Mariamu ni Mungu ni mtu?
Ni mtu.
Mtu anapozaa anazaa nini?
Anazaa mtu.
Safi kabisa. Huwa Waislamu hawakatai Yesu ni mtoto wa miujiza, hatukatai. Lakini kudai ni mtoto wa Mungu wakati Mungu ana sehemu ya kuzaa, maziara hayo rafiki yangu.
Si Mungu ndio ana mamlaka yote.
Lakini hana mamlaka ya kuzaa kwa sababu ana sehemu ya kuzalia.
Ana mamlaka ya kucommand kitu ifanyike.
Kuna mengine hawezi kuzaa, hana sehemu ya kuzaa.
Si ana command tu kitu ifanyike inafanyika.
Bas, ubarikiwe venye alicommand.
Akacommand Maria utazaa mtoto ambaye ataitwa Yesu.
Ngoja. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mike.
Mike. Venye mama yako alikomandiwa, mama Mike zaa Mike. Ama ni baba yako alifanya kazi?
Baba nilifanya kazi, mimi ni binadamu.
Sio Mungu.
Sio Mungu, juu Mungu sio binadamu.
Mpe huyo, mpe 44:24. Maneno ya kichwani nzuri, lakini peleka kwa magazeti. Isaya rafiki yangu.
Isaya 44
Fanya haraka. Alafu kwa sababu kijana huyo ni wa kanisa sana Mike, mbona Biblia inasema wanawake wasihubiri, wasifunge, wasishuke nywele, wanashuka, wanatembea bila vitambaa, wanavaa miniskirt, na Biblia yote inapinga. Ina maana ni wapinga Kristo. Maliza.
Inasema, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumbeni tumboni, tumboni.
Aha. Safi. Ati Mungu aliumba Mike wapi? Mpe. Wewe umeumbiwa wapi?
Tumboni mwa mama yangu.
Ni kweli ni uongo? Kuja kijana ulambe kidogo. Anacheka huyu. Usimwachilie hapo kwanza. Anacheka. Na nakuuliza ya mwisho, wewe ukiona watu hawakai miaka 10 na wazai? Mike nakuuliza Mike.
Ya.
Unajua hii ni Mike na wewe ni Mike.
Kabisa.
Sasa ndio nakuuliza, wewe hujawahi ona watu wanakaa miaka 10 na wazai?
Wanakuanga na kasoro.
Asante, si kasoro, Mungu afanye nini? Asalamu alaykum.
Bado
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari hiyo inakata hiyo.
Inakata.
Narudia tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe kijana kwanza nipate raha kwake.
Anayo.
Kaka, unasema unaitwa nani?
Naitwa Mike.
Asante. Muislamu wewe?
Mkristo mimi.
Mkristo. Mimi najua kwa lugha laini ukisema Mkristo unamaanisha mtu, si ni kweli?
Kabisa, mtu ambaye ameokoka.
Kabla ya kuokoka. Ukisema wewe ni Mkristo, si unamaanisha mtu?
Mfuasi wa Yesu.
Wewe ni
Mtu.
mtu. Na mimi nikisema Muislamu, sinamaanisha mtu.
Mtu ya.
Asante sana. Dini yako inaitwaje?
Dini yangu ni ya Kikristo.
Dini ya Kikristo ndio dini yako?
Kabisa. Ndio dini yangu.
Una mahali umesema kwamba kuna dini inaitwa ya Kikristo.
Wajua hizi dini zetu zina majina mengi
Dini zina majina mengi Mfano
sana. Kuna Deliverance kama hiyo yangu.
Inaitwa hiyo ni dini.
Na Catholic pia ni dini.
Ni dini hizo ama ni madhehebu ya dini?
Ni madhehebu basi.
Dini yako inaitwaje?
Ya Kikristo ndio dini yangu.
Kuna mahali umesoma kuna dini inaitwa ya Kikristo? Mfano, hebu mpe hiyo. Hebu Qur'ani sura ya 5 aya na kupigia mfano, alafu usiseme na kusukuma. Sikusukumi, lakini nataka kufahamisha kitu. 5:3 Qur'ani.
5:3 Qur'ani.
Twende.
Haya, sadakta, nasoma kama ilivyoandikwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Nakupa mfano tu. Twende.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasema, leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu.
Naam. Maliza.
Na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
nini? Mpe sasa.
Ana.
Umesikia nini hapo?
Nimesikia Uislamu.
Ukisikia Uislamu ni mtu.
Uislamu ni dini.
Ni dini.
Ndio maana nimekuambia
Ngoja kidogo. Nataka tuende vizuri. Ukisikia Uislamu ni mtu.
Si mtu, ni dini.
Ukisikia Muislamu ni mtu.
Muislamu
ni mtu.
Ni mtu.
Ni mtu. Ukisikia Waislamu ni watu.
Ni watu.
Asante. Wewe kuna Waislamu watu, sio?
Ndio.
Kuna Muislamu mtu, sio?
Ndio.
Kuna Uislamu nini?
Dini.
Si Kuna Wakristo watu,
Watu ya
si kuna Mkristo mtu kama wewe, dini yao inaitwaje?
kabisa. Kristo.
Kuna mahali pameandikwa hivyo? Hebu mpe Msabato analalamika, Msabato anatoa lawama. Kaka, habari yako?
Maswali ngumu sana lakini tuangalie katika kitabu cha Mathayo.
Ngoja kidogo twende vizuri. Kabla ya Mathayo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Mathayo 16:18 ndio msingi wa Ukristo.
Hebu ngoja, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Haya. Haya, tuangalie hapo.
Wasabato. Hivyo Wasabato hata kusikia mnashindwa kusikia peke yake. Nauliza tena, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia.
Si hivyo tu, yaani Msabato asili yao wamefundishwa kupinga, hata salamu wanapinga. Yaani unamuuliza tu kitu, yaani badala aanze kufafanua kitu anapinga mwanzo. Unataka kujibu nini Msabato?
Sasa hivyo mambo ya Ukristo hakuna kupinga.
Hakuna kupinga eh?
Ni kuamini.
Sasa kama hakuna kupinga, mbona wewe ukampinga Mungu ukawa Msabato?
Mambo ni hayo wa
Ngoja vizuri, kama mambo ya Mungu hayana kupinga, kwa nini wewe ukampinga Mungu ukawa Msabato?
Mimi sijampinga Mungu, mimi nafuata yale yameandikwa katika Biblia.
Kwa hiyo Biblia inakutaka wewe nani? Narudia tena, kama mambo ya Mungu si ya kupinga, mbona wewe ukampinga Mungu ukawa Msabato?
Mimi nafuata yale yameandikwa katika Biblia. Sijawahi mpinga Mungu na sitawahi mpinga Mungu
Mungu amekutaka wewe Msabato.
kabisa.
Andiko
Andiko inatoka katika kitabu cha Kutoka
Kutoka hata kuingia toa
8:20.
8:20, sio kutoka tu, maana watu bado wanatoka. Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Hata huyo mwenye maiki huyo ametoka, sio unasoma kitabu cha Kutoka tu. Alikuwa SDA Msabato mwenzako, akaona usabato ni usanii, akachomoka akajiunga na dini ya haki, dini ya Uislamu. Sasa hivi ako katika bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wametoka, soma Kutoka, watu watoke sasa. Aha.
Kwanza
Mfano ni huyo uko naye ametoka huko, na wewe umetoa kitabu cha Kutoka, si matatizo hayo?
hatari.
Soma andiko.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ehe, asante.
Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya Sabato ni ya Bwana, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe, ndio. Ehe, ndio.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo ni makosa kufanya kazi yoyote.
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga.
Ehe, ndio, ndio. Ehe, maliza.
Inanena na kusema wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ndio. Ehe, ndio, ndio.
Maana kwa siku sita
Fanyeje?
Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ehe, ndio, na ehe, mpe Msabato.
Anaye
Andiko umetoa wewe, sina haja ya kuliingilia. Nitetee kabla sijafika katika maeneo haya. Andiko linasemaje?
Andiko imesema ya kwamba siku ya Sabato ndiyo imetakaswa kuabudu Mungu.
Nani kapewa Sabato? Sisi Waislamu tunakubali Sabato ilikuwa, wala haina shaka. Sabato ilikuwa wala haina shaka. Na wewe unajiita Msabato. Nani kapewa Sabato?
Ni Mungu.
Mungu kapewa Sabato
Ni Mungu aliyopatia wanadamu.
aliyopatia kina nani?
Na yeye mwenyewe alipumzika siku ya Sabato.
Wanadamu gani walipatiwa Sabato? Hebu mpe kwanza nikuchangamshe wewe. Hebu kitabu cha Isaia 13:1 kama sikosei.
Isaia haya sadaka.
Hebu soma andiko. Twende.
Kitabu ni Isaia 13 1:13.
Moja anzia. Ndio.
Haya sadaka.
Inasema hivi, Isaya 13 inasema, Inasema msilete tena matoleo batili.
Ndio. Teremka. Ehe.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Mpe. Mungu anasema nini? Hakikisha hiyo. Mimi nataka nikutoe kwa usabato leo. Ikifika siku ya Jumamosi usikanyage kanisani kutetea sabato. Hebu soma andiko.
Inasema Msilete tena matoleo batili.
nini? Ehe.
Inasema usilete tena matoleo batili.
Ndio. Twende.
Ni chukizo.
Ehe. Rudia andiko.
Msilete tena matoleo batili.
Ndio.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Hebu mpe kwanza. Na maneno ya nani hayo?
Haya ni maneno ya Mungu.
Mungu akisema chukizo, anafurahi na hicho kitu ama anakasirika nacho?
Anakasirika sana.
Anakasirika sana. Nini anakasirika nacho Mungu? Endelea.
Inasema Mwezi mpya.
nini? Mpe. Nini imetajwa hapo?
Ya kwanza ni mwezi mpya.
Maliza. Ehe.
Na Sabato.
Mpe.
Anayo.
Mungu anachukia nini?
Na Sabato.
Na wewe ni nani?
Tuendelee.
Kama Mungu anachukiwa na Sabato, na wewe ni nani?
Sabato.
Kwa hiyo kumbe Mungu anakufanyaje?
Haya, tuendelee na maandiko.
Maliza, twende.
Mungu anaendelea kusema.
Mungu ana hasira na wewe kwanza, twende.
Kuita makutano.
Ehe. Ndio.
Siyawezi maovu hayo.
Pe.
Anayo.
Kuita makutano, Mungu anasema hafanyeje?
Hawezani
Hawezani nini?
na maovu hayo.
Kumbe usabato ni nini? Uovu. Kataa.
Betri imeisha.
Hebu rudia maneno yako, unasema maneno gani? Ulikuwa unasemaje mwisho?
Ni betri imeisha.
Nikose kwisha na wakati Mungu anakuchukia. Lazima akasirisha kwa sababu una uovu ndani yake. Tukutosha. Lakini ndugu yangu, hebu mpe maiki. Nimefurahi na wewe kwanza.
Mwalimu, mimi naitwa Hesbon.
Asante sana. Kwanza nimefurahi na wewe. Yaani nimefurahi sana na wewe. Baada ya mwalimu wangu kuwa maeneo haya, mimi nilikuwa ndani ya msikiti. Ukatamka maneno mazito, ukaukataa uungu wa Yesu. Ama mimi ndio sijakusikia vizuri?
Kweli.
Ulikataa, sio?
Ndio.
Na wasabato wote duniani wana itikadi kwamba Yesu ni Mungu. Japo bosi wao Francis Ngata naye anakubali sasa Yesu sio nani? Sio Mungu. Waislamu tufanyeni mihadhara, tujitahidi kueleza hawa. Wakati amekaa hapo, imani yake Yesu ni Mungu. Sasa amesema hapana, hii sasa na kufuru. Akamshusha Yesu akasema huyu sio nani? Sio Mungu. Kwa hiyo kwa imani yako kweli Yesu sio Mungu, sio?
Wajua mwalimu, kwa kujibu maswali mimi huwa mwanafunzi mzuri sana. Manake nitajibu yale ambayo umeuliza.
Asante sana. Ni kweli.
Manake swali ilikuwa nauliza tulikuwa tunaabudu nani? Tulikuwa tunaabudu Baba aliye mbinguni.
Asante.
Kwa yule ambaye alikuwa anasema hayo alikuwa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu sio nani?
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante sana. Sasa tunaondoa.
Hivyo tulisema kwamba mwana wa nyoka, mwana wa nyoka ni nyoka, kwa hivyo mwana wa Mungu pia ni Mungu.
Unaona bana? Ni nyoka sio? Hebu subiri. Hata ukienda kwa daktari jamani, umeenda na magonjwa yote, wewe unaendesha sijui ni kipindupindu, uko na sukari, uko na malaria. Daktari hawezi kukutibu maradhi yote mara moja, madawa ndio zitakazokuua. Lakini ukiwa na imani kwamba Yesu si Mungu, ukaukataa uungu wa Yesu, ukabakisha Yesu ni mtoto wa Mungu, hii ni dalili kwamba tukishughulikia pia hili litakutoka nalo, utakataa Yesu sio mtoto wa nani?
Hayo ukiweza kunieleza zaidi yale ambayo nitatoka hapa naye ni kwamba mwana wa Mungu atabakia kuwa Mungu.
Yale yale tena,
Mwana wa Mungu atabakia kuwa Mungu. Hivyo nitatoka hapa nikiamini kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu, hivyo basi ni Mungu mwana.
Kwani waungu ni wangapi? Mpe maiki. Ukishika maiki, waungu ni wangapi kaka?
Kuna miungu tatu.
Kuna miungu tatu.
Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
21 Kutoka. Ah, sawa sawa. 21 Kutoka anasema kuna miungu watatu. Inna lillahi kisha nitembee katika Qur'ani.
Wa inna ilaihi
Twende. 21 Kutoka.
21 Kutoka. Inasema Mungu akanena maneno hayo yote akasema, anaye.
Hebu mpe kwanza. Ukisikia Mungu akanena ni wangapi?
Yes.
Baba.
Hebu rudia tena, Mungu Baba hajatajwa hapa. Hebu rudia andiko, inasemaje?
Mungu akanena maneno hayo yote akasema, ana
Ehe, mpe. Ukisikia lugha ya Kiswahili akasema, wakasema, hapo andiko linasemaje?
Ndio. Akasema.
Andiko
Akasema ni mmoja.
wangapi? Ni mmoja, sawa? Mpe sasa, endelee, twende.
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ehe, teremka, maliza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ehe, mpe.
Anaye
Unaheshimu Biblia?
Hamna.
Hauheshimu Biblia?
Naheshimu.
Biblia inasema Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Na wewe unasema ni wangapi?
Nasema kuna miungu mitatu.
Na Biblia inasema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Unakubaliana na Biblia kwamba Mungu ni wangapi?
Nakubaliana. Ni mmoja.
Nani huyo Mungu mmoja?
Na ni Mungu Baba.
Anaitwa nani?
Anaitwa Yawe.
Ndio jina lake.
Anaitwa Yawe na naye ameendelea kusema kwamba yeye ni yeye aliye.
Haya, mtaendelea. Hebu tusafishe mazingira. Hebu Qur'ani sura ya 5 yake 72. Nikuonyeshe msimamo wa Qur'ani.
5:72.
5:72.
Haya, 5:72 nasema, anasema maiki ni moto.
Omari, subiri Omari.
Naam
Aya hizo mbili nataka kusafisha mazingira.
kabisa.
Kwanza anasema Yesu ni Mungu, kisha Mungu Baba, Mungu wa tatu. Nataka kufagia zote mbili. Kisha Yesu ni mtoto wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Nipigie 73, 72, 73.
Haya, sadakta inasema bila shaka wamekufuru wale wanao waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Twende. Ehe. Ndio. Hebu mpe maiki.
Anayo.
Kaka una chati? Qur'ani inasemaje hata kama huiamini? Rudia tena aya.
Aya inasema bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Ehe. Ndio. Mpe sasa.
Anayo.
Qur'ani umesikia?
Nimeelewa.
Kuna watu wamejibisha joho na wakaenea katika lile joho wenyewe. Mungu hajawavisha wala hakuna waliowavisha, ila wamejibisha joho baada ya kutamka maneno. Maneno gani yametamkwa kwa Qur'ani? Kama umeelewa. Una chati eh?
Amesema ya kwamba watakuwa wamekufuru waliosema kwamba Mwenyezi Mungu ni msahihi Masihi, yaani ni Isa.
Watakuwa wamekufuru. Ehe.
Isa ni Yesu bin Mariamu.
Hebu akusomee huyo. Hebu msikilize huyo aliyekuwa msabato zamani.
Inasema bila shaka wamekufuru wale waliosema.
Ndio. Hebu mpe kwanza.
Anayo.
Ukisikia mtu amekufuru, maana yake unajua
Blasphemy.
amefanyaje?
Amekufuru.
Amekufuru baada ya kutamka maneno, sio?
Ndio.
Maneno gani umetamka ili ukufuru?
Ya kwamba Isa ni bin ya Mariamu.
Kwa hiyo ukisema Isa ni mtoto wa Mungu umefanyaje?
Umekufuru kulingana na Kurani.
Mpe endelee sasa ili tukuondoe katika kufuru hiyo. Usikufuru tena, twende.
Inasema na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
Nini? Hali ya kuwa ehe, ndio, ehe, naam. Hebu mpe tena.
Anayo.
Yesu anasemaje? Tatizo uko na simu, yaani huku una mafundisho na huku una simu. Yesu anasema nini kwa kauli yake? Rudia tena.
Inasema na hali ya kuwa Masihi alisema.
Ehe, mpe sasa.
Anayo.
Unajua Masihi ni nani?
Yesu Isa
Ni Yesu. Masihi amefanyaje?
alisema
Hebu mpe sikia kauli ya Mungu ya Masihi. Anasemaje?
Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
Nini? Ehe, ndiyo, ndiyo. Mpe.
Anayo.
Yesu anasema ibada zetu tuzipeleke kwa nani?
kwa Mungu.
Yeye ndiyo Mungu wetu, sawa?
Ndio. Ndio.
Na wewe unasema Yesu ni nani?
Mimi pia nasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na Biblia.
Ni mwana wa Mungu. Asante. Sasa neno 73 tufagie hapo.
Ndio.
72 tumeelewana. Twende 73 tufagie.
Haya inasema
Tunatibu magonjwa moja baada ya lingine. Twende.
tumetoka kwa malaria sasa ni corona.
Tunaenda corona. Hiyo kama hujavaa maski utajua tu. Twende sasa.
Kwa hakika wamekufuru waliosema.
Kwa hakika mpe tena.
Anayo.
Kuna grupu la pili hilo.
Tena hakuna kufuru hapa.
Ngoja sasa.
Wacha tuelewe waliosema vipi.
Tutasema tu, tutaelewa. Kuna grupu lingine.
Kuna kufuru wengine.
Grupu hilo wamekufuru, lakini hawakuwa wamekufuru baada ya kutamka maneno. Baada ya kutamka maneno wakakufuru. Hatujaambiwa ni wakina nani na hata mimi sijui. Wacha Qur'ani imalizie kazi. Twende.
Inasema kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu.
ndio nini?
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
ndio Maliza.
Inasema Yeye ndiye watatu wao.
nini? Na na
hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Hebu mpe tena. Kuna grupu lingine limekufuru kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Na hao
Mtakatifu.